Tusonge mbele tuangazie taarifa ifuatayo ambapo Rais William Ruto amethibitisha kwamba serikali yake haitajihusisha na ufisadi kupitia kuihonga mahakama. Ruto aliyekuwa akizungumza kwenye hafla ya kuzindua na kuweka misingi ya miradi ya nyumba za bei nafuu Kapsuswa na Pioneer katika kaunti ya Uasin Gishu alidokeza kwamba serikali yake iliitishwa bilioni 20 kuionga mahakama, ila atahakikisha amewaondoa wafisadi kwenye mahakama.
Licha ya utata ulioibuka kuhusiana na mpango wa nyumba za bei nafuu nchini, Rais William Ruto amezidi kusimama kidete kwa kuutetea mradi huo, akidai kwamba ni jukumu lake kikatiba kutimiza ahadi zilizokuwa kwenye manifesto yake.
This program is not stoppable. This program is unstoppable. Ama namna gani jameni? Tulienda kwa uchaguzi tukaweka manifesto program ya housing. Mimi nimeenda bunge, bunge imepitisha sheria ya housing, alafu watu wawili watatu wanaenda kotini, ati wanaenda kusimamisha. Ah, hapana, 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 hapana. Hiyo ni mchezo mbaya sana.
Ruto aliapa kupambana vikali na wafisadi kwenye mahakama na kutolipa bilioni 20 ambayo anadai kwamba serikali iliagizwa kulipa kama hongo kwa mahakama.
Na mimi siwezi kuongana kotini. Badala ya kuongana kotini, tutamaliza ufisadi kotini. Ati kuna watu wengine wananiambia ati kwa sababu ile serikali ilipita ati walikuwa na budget ya kuongana kotini, ati mimi niende nitengeneze budget ya kuongana kotini. So mnajua wakora walikuwa wamepeleka hiyo kesi kotini ati tuwalipe bilioni 20. Nimewaambia hiyo bilioni 20 watalipwa kwa siku ingine, haiwezi kulipwa kwa serikali hii.
Kwa kuungwa mkono na viongozi wengine ikiwemo naibu wake Rigathi Gachagua, Ruto aliwakashifu wanaodaiwa kutoa rushwa kwa mahakama ili kuhujumu mipango ya serikali. Ruto alisema kwamba hataruhusu kusimamishwa kwa mradi wa nyumba ya bei nafuu.
Hii program ya housing ilikuwa katika mpango ya 2017. Hiyo program ya universal health coverage ilikuwa katika mpango yetu ya 2017. Wakakuja wakatuletea kisirani. Oh, sijui nini, salamu, sijui handshake, BBI, reggae. Hii kitu yote ikaharibika. Saboteurs, watu ambao kazi yao ni kuhujumu maendeleo ya Kenya. They have had a field day for far too long and they will not continue to have a field day. We will deal with them. We will ensure that Kenya moves forward.
Rais akiwa nyumbani kwao huko eneo la Bonde la Ufa alisifia mradi aliozindua leo wa ujenzi wa soko la kisasa Eldoret, akisema kuwa amefungua mwaka kwa kuanzisha maendeleo nyumbani. Anatarajiwa kuzuru kaunti ya Laikipia hapo kesho ili kuzindua miradi za